Kusema ukweli saa nyingine kwamba unapanga nini, watu wanaweza wasijue. Mimi nataka nikawe kama Putin. Mimi nitangaze hii njia ya Iringa Road, ushauri kwamba tusiweke pale kizuizi, nimeukataa. Gari zote zinazotoka mikoani zitaingia Mafiga stendi, zitake zisitake, na kizuizi nitaweka. Kama kizuizi kinahitaji sijui barua kutoka kwa IGP, kutoka kwa polisi, wakakitafute wao. Hakuna gari kupita kuingia mjini bila kuingia Mafiga, na hakuna kutoka Msamvu bila kuingia Mafiga. Na hiyo operation tunaenda kuifanya, naivalia suruali mwenyewe. Walalamike, walalamike, waje kulia huko na kila kitu. Na nyinyi mkiweza njooni, wajue kwamba na madiwani ndio wameagiza hivi. Si mlituagiza hapa? Haya ni maagizo ya baraza la madiwani, lazima yaheshimiwe. Na maafisa biashara, mkurugenzi Festo na wenzake na kina Herman, hakuna kukaa ofisini. Ukikaa ofisini hao watatuchezea kila siku. Tuvumilie hata wiki tatu, wiki nne, twende barabarani, yani tusimamie. Saa 12 asubuhi askari wako barabarani wa jeshi la akiba 40. Na nimewaambia wakusaidie kwenye kukusanya mapato, uzuri wameshaanza. Hata daladala tukikukuta unapita hapa, tunakuuliza risiti iko wapi ya siku hiyo, hauna, tunakurudisha. Tutashusha abiria, utarudi kuchukua risiti. Pale ongeza posi Mafiga, weka posi hata 4, weka posi 4 pale. Kwa hiyo mkiona tunaenda huko nyinyi, yani mjue ndio hivyo. Na wewe diwani ukipita ukikuta daladala na kuruhusu, mwambie hivi, mimi kama ofisa wa manispaa nione risiti yako umekatia wapi, auone ya Msamvu au ya kule, hamna, tuma ile namba ili tuonekane ni zoezi la kwetu sisi wote pamoja, na tuna uchumi kwa pamoja. Ndugu zangu, tutasaidiana, tutaona mapato yetu. Hizi hesabu pia sasa hata mwakani tutaziandaa tukiwa tunashirikiana.